Mama mzazi wa kijana Yohane Bosco alikuwa mama hodari. Aliwafundisha watoto wake kusali, aliwafundisha kusali rozari, lakini aliwafundisha kusali sala ya Malaika wa Bwana mara tatu kwa siku. Kijana Yohane Bosco kama kijana hodari na msikivu, alikuwa mwaminifu kwa nyakati hizi za sala na ibada kwa Bikira Maria. Alipopata nafasi ya kwenda kanisani kwa ajili ya kushiriki misa takatifu, alienda mbele ya altare ya Bikira Maria, mama wa neema, akapiga magoti akisali, akimshirikisha ni jinsi gani anavyompenda. Alimshirikisha pia matatizo na shida na changamoto anazopitia katika maisha. Lakini zaidi ya yote aliomba neema za pekee kwa ajili ya masomo na kwa ajili ya wito ambao Mungu amemuita. Mtakatifu Yohane Bosco akiwa seminari, ilipofika siku ya mavazi, yaani siku rasmi ya kupewa kanzu ya uklero, alimsubiri mama yake ili aweze kufika. Alimsubiri kwa hamu, na mama alipofika akamwambia, "Mwanangu, ulipokuja duniani nilikutolea na kukuweka wakfu kwa mama yetu Bikira Maria. Ulipoanza masomo yako nilikusihi na kukushauri usali na kujitoa siku zote kwa mama Bikira Maria. Na leo nakusihi tena uwe wa Maria, uwe wake kabisa. Wapende sana rafiki zako, hasa wale wenye ibada na sala kwa Bikira Maria. Na endapo ukiwa padri, basi kumbuka kuhubiri na kueneza ibada kwa Bikira Maria." Sala ambayo ilikuwa ni rahisi sana kwa Mtakatifu Yohane Bosco ilikuwa ni kusali rozari, na kwa namna hiyo aliwafundisha vijana wake pia kusali rozari. Aliwasii akiwaambia, "Vijana wangu wapendwa, jueni umuhimu wa kusali rozari. Tambueni uwepo wa Mama Maria katika mazingira yetu. Kijana yoyote aje kwangu, nami nitamuhesabu miongoni mwa watoto wa Maria, naye Maria atawafunika kwa vazi na kwa joo lake, atawapa baraka kwa ajili ya hapa duniani na neema za pekee za kuweza kuingia mbinguni." Mtakatifu Yohane Bosco aliwafundisha na kuwakumbusha vijana wake na kuwasii kusali Salamu Maria tatu kila siku kabla ya kulala ili kuweza kupata neema zifuatazo. Moja, kwa ajili ya wokovu wa nafsi na roho zao. Mbili, kwa ajili ya kuepushwa na vishawishi na marafiki wabaya. Na tatu, kwa ajili ya fadhila ya usafi wa moyo. Mtakatifu Yohane Bosco hakusita hata siku moja kumtambulisha Bikira Maria kwa vijana wake, na akawaambia wamtazame Bikira Maria kama mama mwenye nguvu, mama jasiri anayewafundisha kuwa jasiri katika maisha, kwa sababu vijana wengi walikuwa yatima, walikuwa masikini, walikuwa wamekosa upendo wa kimama, na hivyo Yohane Bosco akamchukua Maria na kumuweka kama mama yao, nao wakampenda Bikira Maria. Anawaambia, mtazameni Bikira Maria, mwambieni chochote atawapatia na atawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwishowe anawatambulisha kwao Bikira Maria kama msaada wao, yaani Bikira Maria msaada wa Wakristo. Basi mimi na wewe tunajua ni jinsi gani Mtakatifu Yohane Bosco amekuwa maarufu katika kueneza na kuitangaza ibada ya Bikira Maria msaada wa Wakristo. Mkristo mwenzangu, kijana mwenzangu, ubarikiwe sana. Usiogope, usiogope. Tunaye mama anayetuombea siku zote, na hivyo tukitaka kufanikiwa lazima tumshirikishe katika mambo yetu, na tutafanikiwa vile vile kwa jinsi ambavyo alifanikiwa Mtakatifu Yohane Bosco. Tumsifu Yesu Kristo.